Kwa jina anaitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako ya Ebenezer TV, na pia hususan katika kipindi chako cha Tusemezane. Siku ya leo bwana, niko na watumishi wa Mungu. Hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kuna jambo ambalo tunataka tuzungumze kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo ningependa labda niwatambulishe au wajitambulishe kina nani na watupe historia fupi ya maisha yao, na then tutaendelea na kipindi chetu. Karibu sana Bwana Edson Mwasabwite.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Ebenezer TV. Lakini pia nimefurahi sana kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu na mtangazaji Rulea Sanga.
Karibu sana, karibu sana.
Za siku nyingi bro.
Bwana shukuru sana. Ni muda hatujaonana muda mrefu sana.
Kitambo sana.
Muda mrefu sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Na ninafurahi kuwa hapa leo.
Na kuona tu kwenye mitandao uko na mama kidogo kwenye mambo yako yale.
Yeah. Niko na
Labda watu wangependa kukujua wale ambao labda ndo mara yao ya kwanza kukuona. Nadhani wewe sio mara ya kwanza, watu wengi wanakufahamu, lakini kwa wale yeah.
Yes. Yeah, kama itakuwa mara kwanza labda tu ni mabadiliko kidogo, kwa sababu sishangai watu wengi sana wanashindwa kuelewa Mwasabwite wa kipindi hicho na Mwasabwite wa sasa.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Na kuna clip fulani hivi nikafanya kwenye channel yangu ya Edson Mwasabwite, nasema mjue Edson Mwasabwite.
Oh.
Nikachukua ile video ya kwanza kabisa nilirekodi mwaka 2013.
13.
Lakini ikaonekana watu wengi wamesahau. Nikionekana sasa hivi mpaka niimbe wimbo. Kwa sio mgeni sana, usiponikumbuka kwa muonekano basi utanikumbuka kwa kazi. Mimi ninaitwa Edson Mwasabwite. Edson ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Edson ni director, Edson ni MC, Edson ni editor. Edson, yes, napenda pia kuhubiri.
Kuna kwa yule unajua kuna watu wanasikiliza sana nyimbo zako sana, lakini na wanakuangalia kwenye runinga, wanaangalia video zako. Sasa hivi kidogo naona mwili umekuwa mkubwa zaidi, na hebu wapigie ile vocal kwanza, ile ya wimbo wako ambao ulikutambulisha, ili wajue kwamba kumbe ndo huyu hapa ya kitambo hicho.
Mwili umekuwa mkubwa, unajua ile ya kitambo hicho.
Yeah.
Ainuliwe Mungu wangu juu, ni kwa neema tu na rehema. Bila shaka atakuwa amekumbuka sasa, amevuta picha mwingine anasema yes.
Yeah. Ndo huyu hapa ya.
Ndo huyu hapa, ndo Edson Mwasabwite.
Yeah. Nakushukuru sana Bwana Edson.
Amen.
Pia tuko na mgeni mwingine ambaye anaitwa Debora. Huyu Debora bwana ana madini mengi sana. Kwa mimi ningetaka ajitambulishe mwenyewe afu tutazungumza mengi kuhusiana na Debora na pia kuhusiana na kipindi chetu hiki cha mahusiano.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Debora Bukuku, ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mtumikia kwa njia ya uimbaji na hubiri pia. Lakini Debora licha ya uimbaji ni mfanyabiashara pia.
Na kuona Kariakoo pale. Kariakoo.
Yeah, ni mfanyabiashara pia. Namshukuru Mungu kuwa hapa.
I say.
Amen.
Bwana, mimi nabarikiwa sana ninavyosikia nyimbo zako.
Amen.
Ya, hakika watu wanabarikiwa na pia watu wengine wanabarikiwa.
Amen.
Ya, labda ungetupigia kavoko kidogo kwa wale ambao hawajawahi kukusikia na labda wanakusikia lakini leo kwa muonekano tofauti, labda wangejaribu kusikia kidogo sauti yako ile ya uimbaji, ile base yako ile.
Sasa nitaimba utaitikia.
Okay, sawa. Mimi niko tayari. Na Mwasabwite hapo yuko tayari hapo.
Wimbo gani? Wimbo gani?
Sema tatizo sijashika ni wimbo gani. Ila nazisikia.
Mtaitikia hivi. Kaka Mwasabwite kwa makini huko. Mtaitikia hivi.
Sawa.
We ya pili, Rulea ya kwanza.
Lakini Rulea anajua, usije ukanani. Rulea anajua kuimba.
Anajua Rulea.
Wananipa mzigo, wananipa mzigo.
Sio kampa mtangazaji mtihani mzito.
Anajua. Rulea anaimba.
Mimi ni vizuri ungeimba tu ile.
Okay.
Hapana.
Tuimbe wote.
Tuimbe wote. Mimi nataka tuimbe wote.
Sawa.
Kwa sababu Rulea ni mwimbaji mzuri ujue, hata hivi nataka kufanya naye collab.
Nashukuru sana.
Mtaitikia hivi. Mwamba ni Yesu, mwamba.
Mwamba.
Wewe usiimbe ufikie. Mwamba ni Yesu, mwamba.
Ni Yesu
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya,
Mwamba ni Yesu mwamba.
Yesu. Namna hiyo nadhani.
ndio hiyo.
Yeah.
Okay. Nashukuru sana Debora, tunashukuru sana.
Sasa.
Leo.
Leo tuko kwenye kipindi chetu ambacho kinahusiana na mahusiano.
Ndio.
Mahusiano, lakini tunataka tujue mambo mengi kuhusiana na mahusiano kwa ujumla. Leo nianze na Edson Mwasabwite, wewe uko kwenye ndoa.
Yes.
Ukija kwa Rulea hapa yuko single, ukija kwa Dada Debora nadhani tuko single.
Ko single. Ninawaombea.
Lakini wewe uko kwenye ndoa. Labda tupate historia fupi wewe. Mke wako ulimpata wapi? Siku ya kwanza unakutana naye, labda tuanzie hapo kwanza.
Yaani sasa kumpata mke wangu hiyo sasa ni siri yangu.
Aha.
Labda sasa hiyo ni siri yangu, lakini kikubwa tu watu wajue kwamba nina mke.
Yes, yeah.
Nina mke, ni mtoto wa Kipare na watoto wawili yule mama, na hawa watoto wawili alionao ni watoto wangu.
Okay.
Ninamshukuru Mungu, kikubwa tu niseme ninamshukuru Mungu sana kwa mimi kuoa. Kikweli sijawahi kujuta kuhusu kuoa. Ni mwanamke ambaye nampenda sana sana zaidi ya vile ambavyo naweza nikazungumza, na kupitia yeye nimewapenda pia wamama, na nimeweza kujua namna ambavyo mamangu alinilea mpaka nikafikia kujitambua, lakini kupitia mke wangu nikatambua sana thamani ya mama yangu ingawa hayupo.
Oh, pole sana, pole sana.
Kwa kiufupi niseme tunamshukuru Mungu kuwa na yule mama. Namshukuru Mungu sana.
Kwa sababu nimemuona kabisa, nimekuona kwenye video nyingi unakuwa unamshirikisha sana katika, wewe unaonyesha ni upendo gani unampenda mke wako.
Yes. Yeah.
Nimeangalia video nyingi, kuna kitu ambacho unakifanya sasa hivi kinaitwa challenge.
Ni nadhani
Kitu kinaitwa challenge.
nafanya challenge.
Nimeona ukifanya hivyo.
Yes.
Kwa nini unapenda sana kumshirikisha mke wako kwenye video? Unajua kuna watu wengine wanawaficha sana wake zao kuonekana kwenye mitandao, lakini wewe umekuwa ukimuexpose sana mke wako.
Mimi sioni sababu. Na kwenye mitandao Rulea kuna vitu vingi sana.
Sawa.
Ukipita kwenye mitandao watu wanaonyesha magari yao ya kifahari.
Yeah.
Ukipita kwenye mitandao watu wanaonyesha majumba yao ya kifahari.
Tayari.
Ukipita kwenye mitandao watu wanajinasibu kwa pesa. Na sidhani kama mwanamke analinganishwa na hivyo vitu. Mwanamke ni zaidi ya hivyo vitu. Kwa maana hiyo kwangu mimi mke wangu ni zaidi ya magari ya kifahari, majumba ya kifahari.
Magari, majumba ya kifahari.
Sasa kama ni zaidi, kwa nini usijivunie? Lazima ujivunie kwa sababu ni kitu ambacho kwako kina thamani sana. Mtu ambaye amekuletea watoto, nimepata neema mimi kuzulia kuona ukoleba wa mama anapopiga kelele. Mtu wa namna hii, Rulea unaachaje kujivunia kwa mfano? Unajua kuna hekima zingine, kuna watu wanajifanyaga wana hekima, oh, unajua siwezi nikamposti mke wangu kwa sababu tu, na mwingine nilimsikia kwamba eti usipomposti mke wako ndo nampenda.
Usipomposti mke wako ndo unampenda.
Usipomposti mke wako ndo unampenda. Lakini ukimposti manako umpendi. Nikasema hizi ni hekima tu za watu ambao, lakini sio kweli. Sio kweli. Kitu unachokipenda unajivunia. Na ndio maana watu wanajitambulisha nina degree 2, nina masters, kwa sababu ni kitu ambacho anajivunia.
Anajivunia.
Sasa kama kitu unajivunia, kwa nini usikionyeshe watu wajue? Kwa sababu unapokuwa na elimu, umesoma, wewe ni msomi, yani ile elimu yako ndo tambulisho wako. Sasa unapokuwa na mke unampenda na unajivunia, kwa nini usijivunie? Ni kitu ambacho ni kizuri na ninapenda. Lakini kikubwa zaidi yule ni msaidizi. Kwa amekuja kwenye maisha yangu kunisaidia. Sasa msaidizi inategemeana na kusaidia nini. Sasa amekuja kwenye mtu ambaye ni mtumishi. Kwa ananisaidia hii kazi tunafanya pamoja.
Labda nirudi kwa Debora. Kuna kitu Edson Mwasabwite amezungumza hapa kwamba usipomposti mke wako inaonyesha kwamba haumpendi. Si ndio?
Sasa hilo sijalidadavua.
Haujadadavua.
Sija nani, Ngoja niliweke sawa kwamba tunatofautiana.
Kabla sijaja kwako.
Mimi ninapenda sana kitu ambacho ninakipenda huwa sijifichagi.
Sawa.
Na ukiona sikuposti kwenye sio kwamba sikupendi, yani hauna uhusiano kwenye nani, kwenye maisha.
Sikupendi, unipendi.
Sasa nachaje kukuposti kwenye peji yangu? Ninaposti kitu ambacho hatukisema Edson, hebu kitolee maelezo hiki kitu.
Ninaweza nikakupenda, yani tunapendana kwa upendo ule wa Kristo, lakini ule upendo wa mwanamke amekava huyu mama.
Wewe Debora unasemaje kwa hapo? Labda turudi kwa Debora na labda na laki hapa nataka kuzungumza.
Lakini Edison ni mkorofi sana.
Eleza Debora, kwa sababu ngoja nikuulize pia Debora, wewe ni binti.
Sawa.
Hivi unaweza kumposti mwanaume yeyote tu kwenye profile yako?
Ngoja kwanza nilifafanue kwa uelewa wangu mdogo. Masuala ya kupostiana inategemea. Kila mtu kuna vile anavyoelewa kwa uelewa wake. Kuna mwingine anaamini kwamba kumposti mtu anayempenda ni kama anamweka sokoni. Kuna siku moja nilikuwa nafuatilia, lakini ni watu wa kidunia huko, sitawataja majina yao. Wakawa wanamsema, kuna kaka alikuwa ameoa wake wawili.
Wakawa
Sitamtaja, ni mtu maarufu sana, sitaki kesi.
Na itakuwa kesi kweli.
Yaani nakwambiaje?
Inaweza kawa kesi hiyo.
Sasa
Dada sikiliza. Huyu alikuwa mwanaume mwanamke?
subiri kwanza.
Nijibu tu kwanza. Alikuwa mwanaume aliyekuwa anasema kumposti unayempenda unamweka sokoni ni mwanaume mwanamke?
Aliyeposti, yani pale comment zilikuwa changanyikeni, wanawake kwa wanaume.
Aliyeposti ni nani?
Aliyeposti ni mwanaume.
Tuendelee.
Aliyeposti mwanaume.
Tuendelee.
Kwa sababu iko hivi, narudi pale pale, kila mtu ana mtazamo wake, umeelewa? Sasa naomba niwekee mfano wa huyu mtu aliposti wake zake wawili, akawasifia sana pale na nini na nini na nini na nini.
Wawili.
Watu wa comment pale wakamiminika. Kama kweli unampenda mke wako, huwezi ukamposti, unamtangazia nani? Sijui nini nini na nini, sijui kama ni mtazamo wake ali mwenye mtu wa comment. Umeelewa?
Yes.
Subiri kwanza.
Tutarudi, tutarudi. Tutarudi tu, tutazungumzia. Unajua kuna vitu vingine watu wasituletee janja janja.
Janja ya mjini.
Umenielewa vizuri? Subiri sasa nikueleweshe.
Janja janja, kuna janja janja sawa.
Kuna mwingine akasema kumposti mke sio vibaya, lakini unakuwa kama unamweka sokoni, kwa sababu kila mtu ana mke, kila mtu ana mwanaume, lakini sio vizuri sana kufanya hivyo. Ni mtazamo wake, kila mtu ana
Mtazamo wake.
Wake.
mtazamo wake.
Kila mtu na mtazamo wake.
Sasa nakuja kwa upande wangu mimi.
Kwa mtazamo wako sasa wewe.
Kwa mtazamo wako kama Debora.
Yaani imekaa vizuri.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi, sioni vibaya kumposti mtu ninayempenda.
Yes.
Na ikitokea leo hii nikawa na shemeji yenu, mtamjua mapema sana, kwa sababu sio siri, ni mume wangu, umenielewa?
Yes.
Na ni mtu ninayempenda.
Hey.
Kakaangu.
Edison naona anasisitiza hapa.
Yes.
Yes, yani kwa ile
Hey.
Ni kweli, kwa sababu namficha nini?
Lakini Lulea, unajua pia ni kitendo cha kujitoa muhanga, na watu wengi sana wanajifichaga, wanakuwa na hekima nyingi, lakini kiukweli mimi ni mwanaume, ninajua.
Namficha nini? Kwa sababu
Sawa.
Unapokuwa, siku moja nilitoaga mfano, unapokuwa uko na kitu kimoja au unasafiri, unaendesha gari, hauna tairi spare, unakuwa makini sana,
Lolote inaweza kanitokea ikapatikana pancha nikashinda
nitafanyaje? Lakini sisi wanaume, kama una watu wengine, ni kitu ambacho huwezi ukatokea mbele ya kamera kusema jamani, mimi siposti mwanamke kwa sababu nina wanawake wengi na nimewadanganya kwamba sina mwanamke. Na hii tabia ya watu bila kuvaa hizi, wanajificha.
hizo pete.
Kwa mtu mwingine anaweza kawa na wanawake kibao na anatumia kumfariji mke wake kwamba bwana, mke wangu siwezi nikakuposti. Kwa sababu gani? Wewe ni wa thamani, nikikuposti ninakuuza. Sio kuuza. Vitu vingapi watu wanaposti? Ingekuwa hivyo basi hata nchi tungeiuza, hata rais wetu tungemuuza, kwa sababu tunamuona sana, tunajivunia. Kumposti mwanamke kwangu mimi sio kumuuza, ninajivunia kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda.
Au unaweka security pia. Kwamba wajue kwamba huyu hata akipita anajua huyu ni mtu wa Mwasabwite.
Sasa wewe kwanza hata anapotembea huko njiani, kwani unamjengea dunia yake? Ndio maana Biblia inasema hivi, kuna vitu vingine Biblia imeandika kwamba yani ingekuwa hivyo basi isingekuwa na ulazima wa ninyi kuwepo duniani.
Oh.
Huyo mwanamke ambao unamuogopa, unaogopa kumposti kwenye mitandao eti unamtangaza, lakini anapanda kwenye daladala anakaa na watu ambao huwajui.
lakini
Anafanya biashara huko na yuko kazini ambako wewe haupo.
unasikia kaka Mwasabwite, kuna mtazamo mwingine mtu anakuwa yuko sahihi.
David Bora.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wanamiliki piskali, Waswahili wanasema. Yaani mpaka anajishtukia. Yaani mwanaume anamiliki mwanamke Ambaye anaona kiukweli mimi Mwasabwite kumiliki huyu ni neema.
Siwe, ni muujiza.
Yaani sikustahili mimi kumiliki hiki kifaa.
Hiyo inaitwa piskali wanasema, eh?
Pisi imesimama. Unanielewa? Unaanza kuwaza Mwasabwite mimi pisi hii nikaiweke
Hii hapa
Nimeimiliki vipi?
mtandaoni.
mtandaoni
Zinawasogezea watu. Sasa sio kwamba anakuwa labda anakuuza, lakini anahofia kwamba we nisije nikanyang'anywa.
Mapema.
Umenielewa? Nisije nikanyang'anywa sababu kuna uoni wengi. Ina depend Mwasabwite. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingi sana vinavyoendelea kwenye swala zima la mahusiano.
na mahusiano.
Umenielewa? Sisi wanawake ni wepesi sana wa kushawishika. Ngoja nikwambie ukweli ambao haupingiki. Ni
Ninajua.
wachache ambao wana msimamo kwamba mimi nimeolewa au mimi nina mchumba wangu nitasimama kwenye, umenielewa? Lakini wengi wao anaanza kuoanisha. Okay. Anaanza kuoanisha kwamba lakini kwa Mwasabwite na hiki kifaa hapa sijui inakuwa, unanielewa? Ni rahisi sana kukupiga chini. Sasa aliyesababisha ni ukapigwa chini ni wewe mwenyewe. Kwa sababu gani?
Kwa sababu umemposti.
Umemweka pale, umemposti, wenye pesa zao wakakiona kifaa.
Na watu wamemuona.
Alafu ukiangalia Mwasabwite una struggle. Una mapenzi ya dhati.
Sasa kabla hujaendelea, ngoja nikuulize. Kwa unataka kuniambia kwamba wanawake wanakuwa na mwanaume kwa sababu ya tamaa ya pesa?
Sasa ngoja nikufafanulie.
Twende.
Mada ya leo tamu. Naomba nicheke kidogo. Umeelewa eh?
Aha.
Yaani sio kwamba wanawake wanakuwa na mwanaume kwa sababu ya pesa, ya tamaa ya pesa.
Ya tamaa ya pesa. Kwamba wale madoni wakimuona wataniibia.
Hapana.
Sasa ngoja nirudi.
Subiri kwanza, nataka nikujibu.
Sikiliza sasa, nisiye nikasahau. Unapokuwa na mwanamke, kwanza mwanaume jiamini. Ni kosa kubwa sana. Hakuna namna unaweza kumficha mke wako, kwa sababu hata wewe kabla hujamuoa ulimuona. Sawa? Napendaga kuambia watu, kuna watu wananiulizaga, Mwasabwite, imekuwaje mtu anaweza akakaa miaka mingi sana bila kuchepuka? Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda Kigoma, nikawa nimepanda basi. Nikamwambia bwana, mimi niko hivi. Wakabishia sema hakuna mwanaume wa design hiyo. Nikamuuliza kitu kimoja. Nikasema wewe, na bahati nzuri nilikuwa naongea na tajiri wa lile basi. Nikasema wewe ni tajiri eh? Sawa, unanunua basi kwa ajili ya, unanunua basi ili lianguke, ili lipate ajali? Akasema hapana. Nikamwambia ndio lengo lako sasa kusema gari umenunua sasa. Tunasikia mabasi yanapata ajali. Na wewe umenunua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata ajali? Hapana. Kwa ajali ni nini? Ajali ni ajali. Nikasema sawa. Watu tunatofautiana kabisa. Kama kuna mwanaume ambaye pengine anashindwa kumposti mke wake kwa sababu tu anahisi kuna wanaume ataibiwa, I say huyo mwanamke hakutoshi.
Ataibiwa. Pole.
Kwa sababu hiyo ni nidhamu ya uga. Tuko kwenye dunia Rulea. Dada, tuko kwenye dunia. Sasa huyo mwanamke umemfungia tu ndani, hafanyi kazi, hafanyi biashara.
Licha ya biashara, hata kwenda kwangu gengeni hapa katikati nitakutana na wanaume.
Wewe unawafocus wanaume wa namna gani?
Unanielewa?
Wa mtandaoni. Sasa mimi kwa taarifa yako, siku moja nikawa nimeshika simu ya mke wangu. Bahati nzuri mimi simu ya mke wangu ninashika. Kwa hiyo ninajua kila kitu kinachoendelea. Yes, kikweli nikamwona kuna mzee mmoja ametupia karata.
Jamaa anajieleza.
Nani namfahamu? Ni mtu mwenye wazifa.
Katupia kuliko wewe. Yaani unaona kabisa mimi kama mdogo.
Yaani mimi ni mtoto wake.
Yaani hata kiwadhifa wake unaona mimi level yake ile iko juu.
Yaani ana uwezo wa kukupoteza dakika 0.
Anamtaka mke wako.
Anamtongoza mke wangu.
Da?
Ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Yaani hakuna kitu cha ajabu, kwa sababu kama mimi nimempenda na ana muonekano mzuri, pia kuna watu wanampenda.
Anampenda, yeah.
Lakini kikubwa ni kujielewa. Mimi mwenyewe nimeoa. Sasa sio rahisi sana kujua ni watu wangapi wanakuelewa. Niliposoma ile message nikakuta ametuma na namba pale. Nikamwambia sawa. Wewe ni mzuri na ndio maana nimekuoa.
Lakini roho inauma.
Lakini kitu nikamwambia huyo mtu sichati naye. Na akiendelea kuchati niachie mimi ni chati naye.
Achana naye.
Kwa nataka nizungumze juu ya kile ambacho kasema, unajua kuna mtu anamiliki pisi. Kwanza pisi ni pisi. Wewe mwanamke, mwanaume, mwanamke yoyote yule ambaye umempenda, hiyo ni pisi kali kwako.
Kwako yani piskali.
Ni pisi kwako. Mfano kama mke wangu ni pisi kali kwangu.
Wacha wewe.
Nimempenda. Yes.
Acha kunirusha roho bwana.
Ila mkali. Yeah.
Ni pisi kali kwangu, nimempenda. Na wewe uliye naye ni pisi kali kwako.
Sasa
Sasa hayo mazingira ya mtu anashindwa eti watampola, hiyo ni nidhamu ya uoga.
Ni uoga, kuto kujiamini.
Na ukizingatia mwanamke, mke wako anafanya kazi, anakuacha saa 11 asubuhi, anarudi saa 11 jioni. Huo muda wote huo unajua amekutana na kitu gani? Kwa kikubwa tu ni kwamba mtu aelewe kwamba unajua unapofikia hatua ya kuoa, hatua ya kuolewa ni sawa na unapozima Brutus kutafuta Davis. Kwamba sasa jamani, sasa basi hata kama watatokea wenyewe wengine, ninatosheka na hapa. Ni kuridhika tu.
Kuna jambo ambalo umelizungumza Edson Mwasabwite katika mazungumzo ambalo nikaona nalo tugusie gusie watu wajue. Kuna issue moja umezungumzia kuhusu pete kwamba kuna watu wako kwenye ndoa alafu, na nilikusikiliza kwenye kipindi fulani nadhani kilirushwa Press Power, kile kipindi cha Sifa Moto, kwamba wanandoa, kwa nini wanandoa wengi hawapendi kuvaa pete?
Kuna siku moja hapa tulikuwa na mwimbaji mmoja Edson Mwasabwite, tukazungumza vizuri sana. Yupo kwenye ndoa lakini yeye bwana kwenye lengo ama eneo la kuvaa pete ni mtihani. Lakini Edson sijawahi kukukuta sehemu bila pete.
Yes, nimeoa.
Lakini akasema ya kwamba pete is not a issue. Ya kwamba unaweza ukawa na pete still bado ukafanya uuni tu yani.
Bali ni nini? Kwani kuvaa pete ni kuzuia uhuni? Pete ni kielelezo kwamba umefanya nini? Umeoa.
Ni alama ya utambulisho.
Ni alama kwamba wewe unamilikiwa. Sio issue, lakini ninapenda sana mimi huu mfumo kwa sababu watu sasa hivi watu wanaomba. Sio unapita tu umefunga ndoa na ulivalishwa nani madhabahuni. Kwa nini? Huu ni utambulisho. Ni kama askari anapokuwa na gwanda, unajua huyu ni nani? Ni askari.
Huyu ni askari. Jamani, hebu Ebeneza izumu pete ya Edson Mwasabwite. Hebu izumu bwana, izumu hapo. Chuma iko hapo cha Edson Mwasabwite, pete hiyo hapo hiyo.
Yeah, nimeoa.
Edson ameoa.
Nimeoa.
Ulikuwa unatolea mifano mizuri ya kwamba askari pia ukimwona unajua huyu hapa ni askari.
Yes. Pete ni utambulisho. Kama ulivikwa pete madhabahuni, si ungekataa basi kwamba sitaki nivikwe, maana sio issue.
Mimi nimeoa lakini sivai pete.
Lakini kama ulivikwa pete na umekubali kuwa mme wa mtu, usisumbue akili za wadada mtaani. Mpaka waanze kukuuliza kaka umeoa kwa sababu gani?
Wakaanza kupata shida nini? Wakati ukivaa tu tayari na utambulisho wapo.
Ukivaa tu mtu anakuja, yani hata nimshabikie Joseph Wandrick au niende kwa mambo mengine, lakini ukivaa tu akiona da inawaka, basi hawezi akakuuliza umeoa kaka, mtaongea mambo mengine. Lakini kwa nini tusumbue akili za wakaka, akili za wadada? Wewe umeolewa, unaogopa nini? Pete yenyewe haijakubana, kusema imekubana. Haya, chonga nyingine.
Zipo sasa hivi.
Hii ijulikane. Lakini yote na yote lazima ujivunie mke wako. Sasa mimi sikiliza, kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui. Mke wangu alipojifungua mtoto wa kwanza, ndipo nilipotambua thamani ya mama yangu.
Ndio ukajua.
Nikajua kipindi hicho naishi na mama yangu nilikuwa sijui alipatapata vipi shida mimi mpaka kukua. Hawa wadada wanatukubalia sisi kwanza, wanakutana na watu wengi sana.
Kabisa.
Ukifikia hatua mpaka Joseph namuoa binti, unajua amewaacha watu wengi sana. Sasa kwa nini usijivunie?
Inakuwa mtihani.
Lakini mbali na kuacha wengine, kumbuka leo hii unajivunia kuitwa baba.
Ndio.
Umewahi kuzuria, umewahi kuona namna anavyoteseka huyu mama akiwa reba?
We acha tu ndugu yangu.
Yaani anaona bora nife, lakini unavimba huku mtaani, oh nina watoto. Aliyesababisha mpaka unavimba ni nani?
Ni mama mwanamke.
Ni mama, ni mke wako. Sasa kwa nini ujishindwe kujivunia? Haya, unashinda huko mtandaoni umposti sasa mke wako. Unashinda mtandaoni, unazidi kuzumu wake za watu huko mtandaoni. Unazumu wapenzi za watu huko mtandaoni. Yes, kuna watu wengine hawana hobi ya mitandaoni. Yaani hayupo.
Kabisa kabisa.
Hata ukienda kwenye Instagram yake hayupo. Ukienda si kwenye nini hayupo, yani hajulikani. Lakini nataka nikuulize, ndio kusema wewe babu mbesti umposti mke wako mtandaoni, uzumu wewe wanawake wa wenzako kwa mtandaoni?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Sasa kama unazumu wanawake wa wenzako, kwa nini usimweke na mwenyewe huko?
Mama mwenye nyumba.
Ukiingia umzumu mke wako. Hapana bwana.
Mwasabwite basi inatosha, inatosha.
Wache sababu zisizokuwa na nini.
Wapo wanaopenda kuvaa pete. Mwasabwite, toka umeoa nadhani kidole kiko na gold, hii ni gold eh?
Haijawahi kuna nini hata siku moja. Yes, hii ni gold baba, ni gramu 2.
Hii gold ya. Gram mbili. Labda tuanze na Debora. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Kuna nani nyingi. Naomba nizungumzie kidogo.
Kuna wengine hawapendi, sio kwamba hawapendi kuvaa pete, na sio kwamba pete ni sababu ya kuzuia au kuficha chochote. Wengine.
Yes, kweli kabisa.
Kwa mfano, kule kwetu Mbeya. Unajua Mbeya kumjua mtu aliyeoa na ambaye hajaoa ni kazi ngumu sana. Wewe kaka Mwasabwite.
Kwa nini?
Ni kweli, kwa sababu wengi hawapendelei kuvaa nini?
Pete.
Nakumbuka kipindi fulani niliwahi kwenda kanisani kwetu Tunduma na waimbaji nitoka nao Dar es Salaam.
Okay.
Tulikuwa tuna mkutano nani Uyole, nikasema tufike basi nyumbani. Sasa wakakutana na vijana pale.
Sasa hao ni waimbaji au ni watu tu wa kawaida?
Waimbaji.
Okay.
Tulitoka wote Dar es Salaam, tulikuwa na mkutano Uyole. Tulipomaliza mkutano nikaona sio vizuri tukaishia Uyole, na mimi nyumbani ni Tunduma, sio mbali. Acha tufike Nyumbani.
Tunduma.
Tumefika pale, vijana sasa wakaanza kuwatamani. Ni vijana ambao mimi nawafahamu wameoa. Unajua kule kwetu sisi watu wanawahi kuoa.
Na kitu gani kiliwa kikanani sana mpaka wakawa wanawatawala?
Vijana wale mabinti sijui hata nielezeje.
Lakini lazima tu kuna kitu ambacho waliona hapa pana nafasi, pana jimbo hapa.
Sio pana nafasi kwa gani?
Au kwa sababu Pete.
Kwa sababu hawana nini?
Kuonyesha kwamba huyu
Narudi kwenye pete. Yote inazungumzia nini?
Issue ya pete.
Umenielewa?
Kwa sababu hawakuvaa kaonekana hawa hawajaolewa.
Na kibaya wao mabinti waliotoka na huku hawajaolewa.
Okay.
Vijana waliopo kule wameoa ila
hawajavaa pete.
Umenielewa? Sasa hawa mabinti walivyowaona wakajua ni vijana wenzetu.
Kwa okay.
Mabinti wakaanza kuona maono wakatamani wabaki Tunduma. Unanielewa?
Kwa mabinti manake waimbaji waliotoka Dar es Salaam wakaanza kutamani wabaki kwa wale vijana.
Mbona hapa kuna
Sasa Tunduma na Tunduma pana watu wana mkwanja.
Watu wanakula ndizi wale wana mili yale
wakaona pana fursa.
Wakaona bwana vijana
Jamani sio mimi. Msio mkanijua, mkanijia juu, sio mimi.
Debora.
Ni Debora huyo.
Umeona hii kitu? Sasa mimi wale ni kaka zangu na wafahamu wameoa, wana watoto. Unanielewa? Hasa katika kupiga story sister hivi fulani vile sijui na wewe yule ni mke, ni mume wa mtu.
Sasa hao waimbaji ambao umetoka nao wanawaulizia wanaume.
Wanamuulizia Debora.
Wananiuliza sasa mimi ndio mgeni wa mwenyeji wao.
Na hao waimbaji ni wa kike ni wa kiume?
Wa kike.
Yaani Debora afanye connection.
Kwa sasa umeona Rulea Sasa hapo kuna kitu pia ambacho kina nani. Siku moja nikawa nazungumza kwa habari ya kupenda. Sasa hapo kuna kitu ambacho watu hawajui. Sasa hao walikuwa wanawake, lakini pia wakawa wanaona kwamba mpaka mtu akufuate. Si unaweza pia ukachunguza. Kwa upendo bwana hauchagui. Kwa kumbe hata mwanamke pia anaweza akatengeneza mazingira. Sio mimi jamani.
Alafu najua kilikuwa ni kitu kigumu kwa sababu mwanamke kumwambia nampenda mwanaume Kigumu sana ninavyojua mimi.
ni kitu kigumu.
Kacha yetu ilivyo.
Sawa, ngoja tuendelee.
Kwa hiyo Debora ikaweje?
Basi Debora, vipi yule kaka? Kwani ana mke?
Ana mke.
Ana mke.
Nimemwelewa mimi.
Wewe ni mme wa mtu. Unajua haikuwa rahisi mpaka nilivyowaita wake zao. Huyu ndo mke wa fulani, huyu ndo mke wa fulani, huyu ndo mke wa fulani.
Lakini watu hawataki kwenda Dar es Salaam.
Bwana jamani, unaona ile yani kuzimazima, lakini walikuwa waamini. Kaambia shida ni moja. Vijana wa hapa kwetu boda hawapendi kuvaa nini?
Pete.
Pete. Sio kwamba kuna ubaya ama hawazithamini ndoa zao. Waona kama ni vitu hivyo. Nikaongea na askofu nikamwambia baba, yani hebu wajengee mazingira hawa vijana wavae pete.
Wasiumize, wasivuruge akili za mabinti.
Nimetoka na wasichana huko dawa wameona maono.
Au kwa sababu ni vijijini. Okay, Tunduma kuna sehemu nyingine wanatoka mbali.
Lakini pia eti
labda mwingine anasema kuvaa pete mimi ni mkulima, niende nao shambani.
Lakini pale ni mjini hamna shamba.
Lakini pia
wamelengwa sio wakulima. Unanielewa? Ni vijana ambao Wafanya biashara na Wanawaka, wanashawishi
wafanya biashara. wana wazifa.
au pete zao wengine
sio wavaaji wa pete tu. Yaani iko hivyo.
Hiyo ni tamaduni
Ni tamaduni tu ya pale.
Lakini kitu kingine Debora, watu wengi sana, mimi nimetoka Mbeya. Watu wengi Mbeya hasa nilikotoka, wanaoana hawafungi ndoa.
Okay.
Hiyo ipo.
Yaani asilimia kubwa. Mimi pale kanisani kijijini nilipokuwa ninasali, yani ndoa ikitokea mtu amefanya harusi. Lakini watu kibao.
Lakini kaka Mwasabwite, samani na kukatisha. Watu wa Mbeya wengi wana ndoa za kimila.
Sasa ndoa za kimila zikoje? Sasa hii mada nyingine sasa leo.
Sasa hapa natamani ngoja sana, unajua ulivyoongea kwamba watu wengi wa Mbeya hawafungi ndoa
Ndoa.
Kwa maana ya kufunga kanisani.
kanisani.
Maana huko kanisani ndo tunavaaga pete.
Watu wa Mbeya wana tabia ya kufunga ndoa, wakipendana wanabebana.
Yes.
Wakibebana wanaenda kuwaona wazazi, imeisha hiyo.
Za kimila hizo.
Za kimila hizo.
Za kimila hizi.
Lakini ndoa ni nini?
Sasa hiyo issue nyingine pia lazima uangalie kwamba wewe uko kwenye position gani.
Lakini mimi ninachojua Mbeya ni watu katika Tanzania wanasema ni mkoa ambao watu wana imani sana, wanampenda sana Mwenyezi Mungu.
Mimi
Ni kweli.
Yaani katika yani hivyo, yani iko Mbeya ndio inaongoza.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa nini wanakuwa hawanapenda kufunga ndoa za staili hizi?
Sasa wale wapo pia, sio wote.
Wapo wanaofunga ndoa
Sio wote.
Na wapo wengine wako kanisani.
za utaratibu.
Unajua bwana, pia huko kanisani kuna grade.
Kama Mwasabwite hapa ni Mnyakyusa.
Kuna grade pia, kuna kiwango cha kumjua Mungu. Kuna mtu mwingine tu anasali tu kwa sababu baba amekuta anasali na hofu ya Mungu haipo kabisa. Ana uwezo wa kufanya lolote. Leo hii anaweza akawa na dada huyu, kesho akawa na dada huyu na bado kanisani utamkuta, utamuona. Umeona hivyo vipo. Umeona? Sasa kwa mtu kama huyo kujichukulia tu bwana nimempenda huyu, unaweka ndani. Sawa? Kimila wanatambua kwamba ni mume wa, ni mke, ni mume wa fulani kwa sababu tu umetoa mahari. Haudaiwi. Wanakwambia huyu ni mke wako sasa kwa sababu tumeshamalizana. Lakini bado kuna kisheria sasa. Kwenye kisheria sasa ndio ndoa yenyewe mpaka uwe na nini? Na kile cheti, na ambacho pia kanisa pia lina utaratibu wake.
Cheti cha ndoa.
Pia ili tambue kanisa kwamba umeolewa, lazima pia uwe na cheti cha kanisa.
Cheti
Kuna cheti cha serikali cha ndoa, lakini pia kuna cheti cha kanisa cha ndoa. Lakini pia hata dini zingine hivyo hivyo. Ukiangalia kile cheti cha ndoa sasa, hii nadhani hujawahi kuona cheti cha ndoa.
Mimi huko bado ni mtoto mdogo sana.
Sasa ninawaambia mimi ambaye
Huo ni ulimwengu mwingine
Mimi bado ni mtoto
nina
kabisa.
mdogo sana.
experience. Kile cheti cha ndoa kimetambua vitu vyote hivyo. Kimetambua ndoa za kimila, kimetambua ndoa za Kikristo, kimetambua na ndoa zingine za dini tofauti tofauti. Sasa wewe kama ndoa yako ni ya dini fulani, unaweka tiki. Wanakuambia kile cheti kinaeleza kwamba hii ndoa ni ya mke mmoja ya Kikristo, ni ya mke mmoja.
Okay. Mmoja.
Kwa kuna hizo ndoa, kuna nani? Kwa hata kanisani unakuwa na kile cheti cha serikali, lakini pia kuna cheti cha kanisa cha kuonyesha kwamba wewe sasa ni mume au ni mke wa mtu. Kile kinakuaga kimoja, cha serikali vinakuwa hivi.
Viwili.
Kuna cha mwanaume, kuna cha mwanamke.
Sawa.
Wote mnakula hivyo. Sasa hicho ni kitu muhimu. Sasa ili upate ndoa, upate pete. Sina nani sana huku serikalini kwamba wana utaratibu wa kuvaa pete. Hii ni kanisani.
Hivi pete ni kanisani? Unajua hata mimi sijui.
Kanisani ndo tunavikana.
Kwa mtu akifunga ndoa za sio za kidini haruhusiwi kuvaa pete.
Sidhani kama huko. Lakini pia kuna watu wengine, sana sana kuna makanisa mengine pia hawavaagi pete. Mfano wa Sabato hawavai pete.
Hivyo Sabato hawavai pete?
Hiyo na mimi ndo naisikia sasa hivi. Naisikia sasa hivi.
Wanakosa vitu vizuri.
Hawavai pete. Wa Sabato hawavai pete.
Okay.
Okay.
Kwa kuna watu wengine lakini wanakuwa tayari. Mimi naona ni utamaduni mzuri.
Lakini kuna wengine ambao wanajitetea.
Lakini kaka Mwasabwite,
Mimi nimejaribu kuuliza watu wawili watatu. Wanakwambia labda mtu kivaa pete kutovaa kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba pete na mbana. Yaani alioa akiwa na mwili mdogo.
kwa nini asiongeze kubwa yake?
Hiyo ni sababu ambayo hiyo naiona.
Unaiona hilo leo? Ili ni bana.
Ilikubana.
Nikaenda kwa Sonala,
Anaiongeza.
Kabadilisha.
nikaongeza mkwanja, nikaiongeza. Kwa sababu
Na ukishaiongeza unairudisha kanisani ibarikiwe tena, kwa sababu hiyo ni nyingine tofauti na ile ambayo ni ile ambayo ulibarikiwa nayo kanisani.
Hapana, unairudishaje? Ni pete tu, si umevaa, ni ukumbusho.
Ni utambulisho.
Ni utambulisho.
Okay. Kwa wale wanaozungumza hivyo ni sio sababu ya msingi.
Hii ni alama. Yaani hii ni alama. Kwanza kwa bahati nzuri ukivaa pete, kuvaa pete hakukufanyi wewe ndio ndoa yako idumu.
Au ni uhuni wao tu wanafanya.
Sababu ya ndoa kudumu sio pete. Pete ni utambulisho kwamba wewe umefanya nini?
Umeoa.
Umeoa.
Umeoa au umeolewa?
Kuondoa usumbufu usiokuwa wa lazima.
Kuna
Lakini pia kuna mtu aliwahi kuniambia, dada Debora, aliwahi kuniambia kwamba wana wanapovaa pete ni vibaya, kuna watu wengine wanakushabikia kwa
Yes, ndio hilo swali nitaka nije niulize.
sababu tu wanaona, nasema sasa huo ni uhuni.
Mtu anapokushabikia ajue
Mtu anakushabikia
Hasa kwa celebrity.
umeolewa. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, unaachaje kuvaa pete?
kwa habari ya huduma au?
Unaachaje kujitambulisha? Kikweli mimi toka nioe.
Sasa Bwite, kwanza nikuulize kabla usije ukanisahaulisha. Nataka nikuulize kitu kidogo. Yaani unapoteza mashabiki wa kwenye huduma yako ama?
Huduma, yes.
Wale ambao
Kwamba kuna wengine
Sasa hao sio mashabiki.
au sio mashabiki.
walikuwa wanakupenda, wanajua huyu dada labda naweza nikamapproach kwa sababu hajaoa.
Sasa mambo
Au
Kwa hiyo umekaa kwa ajili ya
gani?
Mwasabwite dada anasema naweza
kunishabikia ili unioe.
Sasa utaolewa na watu wangapi?
nikamapproach, lakini ameshaoa, anaachana naye, anaachana naye.
Sasa mashabiki wanaonipenda labda wako 1000. Nitaolewa nao wangapi?
Yaani kuna ile unajua mtu akishavaa pete kuna ile mvuto fulani ana kaheshima kake, alafu kuna mvuto, yes, amefungwa huyo, si mtu wa mtu, mtu wa mtu.
Yaani anakuwa kama ameshafungwa, ameshazuiliwa. Sasa mtu wa mtu jamani, tunamtumikia Mungu. Wewe unatakiwa upende.
Na hiyo sio kwa Mungu tu, hata ma celebrity wengine hao wa kidunia
Ya, naelewa. Sasa
Rulea, utamalizia nani? Hawa ma celebrity wengine. Sasa turudi kwenye nani? Siku moja wakati niko kwenye kituo cha redio niliwahi kuongea kitu fulani. Kuna watu wengine ambao ni ma celebrity na wanafanya miziki ambayo wengine wanaita ya kipagani. Ingawa mziki ya kidunia, yani message zao hazilengi kumtangaza Kristo wala mtume nani.
Ya kidunia.
Yani wao wana ajenda zao. Wale jamaa nakwambia hata kama wakipatana na mwanamke leo, wewe si mtu wa mitandaoni.
Sawa sawa.
Hivi ni watu wangapi ambao unajua wamewahi kuwa na mahusiano na hao ma celebrity wa nani? Hata kama wamepatana leo, lakini kesho nashangaa iko mtandaoni, anajizinjari, anajivunia. Sasa wewe leo hii Mkristo unaanza kuhoji kwamba unamposti vipi mke wako wakati kuna watu ambao wana ndoa ambazo haziko official, yani ni temporary kiasi kwamba kesho na kesho kutwa zinavunjika, lakini pia pamoja na kujua kwamba wako temporary wanajivunia wapenzi wao. Dada Debora, umewahi kuliona hilo?
najua mengi sana ila sijafika tu.
Sasa
Naona mengi kweli.
Ukifika huko utaelewa.
imagine wewe Debora umefunga ndoa kanisani, wakishuhudia wazazi. Mimi bado niko pale pale kwa sababu inaniuma sana.
Ala.
Kuna namna fulani ambavyo tunawakosea hawa wanawake, na mbaya zaidi kuna wanawake wengine wanaona tu sawa. Hapana, kuna upigaji.
Lakini Mwasabwite sio wanawake tu, sio wanaume tu wanaofanya huo uhuni.
Huu ni uhuni.
Naweza nikaita uhuni. Sio wanaume tu, hata wanawake. Kuna mwanamke anakuambia ni mposti.
Wewe ni mpost
Mimi najuaje? Labda tutaachana. Yaani mtu anaingia kwenye ndoa akiwa amejiandaa kuachika muda wowote.
mrefu.
Wowote.
Sasa hilo si ni tatizo?
Umeelewa?
Sasa hilo labda tutaachana.
Anakuambia mimi ni mposti, mimi najuaje kama nitadumu naye? Labda nitaachana naye mwakani, mimi anizibie riziki zangu.
Sasa hilo ni tatizo.
Unaona hivyo vitu eh?
Unajua hii mada ni nzito Rulea.
Sasa sio upande wa mwanaume tu, hata wanawake wapo.
Ni nzito, alafu ni ndefu. Alafu ni ndefu.
Kwa kumbe hata wanawake anaogopa kumposti kwa sababu anategemea tutaachana.
Wapo wanakwambia ni mposti kwa ajili ya nini?
Alafu sasa kesho na kesho kutwa akiolewa akiachika, unaanza kusema nani, wakati mchawi wa kwanza
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe
ni yeye mwenyewe na kinywa chake.
Unaelewa?
ya.
Kuna watu wanaamini hivyo kwamba tunaingia tu kwenye ndoa, hasa wadada, naingia kwenye ndoa nitoe nuksi. Hii kauli naichukiaga sana.
Utoe nuksi.
Nitoe nuksi nivae shela. Anaona kama kuvaa shela yani amemaliza ndoa.
Ashindwe katika jina la Yesu. Toe nuksi.
Yani wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu nivae shela, nishangiliwe na
Shela.
Niwe na picha za
kuendelea.
Alafu
nani?
Lakini hajui kwamba ninaingia ndoa ni maisha.
muda inavunjika.
Unanielewa vizuri?
Dada Debora, kuna kitu fulani
Ngoja nimuulize Debora hapo. Kwa hiyo wanafanya vile ili kutoa nuksi, si ndio? Kwa anaenda kukaa kwenye ndoa adumu muda mrefu, ndoa zinavunjika.
Yaani kuna watu ambao wanaolewa kwa kutambua kwamba naenda kuwa mke. Sitarajii kuachika, sitarajii kuchepuka, sitarajii kuchiti ndoa yangu. Lakini kuna watu wanaolewa na kwambia, mwenzangu, marafiki zangu wote niliosoma nao wameolewa. Mashoga zangu wote wameolewa wa kanisani, wana praise wangu wote, Mungu anaamini nitoe nuksi. Yaani unatoa nuksi kwa namna ya kuvaa shela, kushangiliwa, kuchangiwa michango, shida yako ilikuwa ni ile.
Alafu baadaye useparate.
Yaani lolote litakalotokea poa. Umenielewa vizuri? Chochote kitakachotokea poa. Mimi shida yangu ilikuwa ni kutoa nuksi.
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 Sio kuishi na mume wake siku zote.
Umenielewa vizuri? Sio lazima.
Sasa unavyosema kutoa nuksi, maana yake unakuwa umejiandaa kwa lolote. Hata nikiachika, yani
Yaani kutoa nuksi maana yake unajua binti,
Nadhani Rulea kwanza huyo mtu anakuwa amejiandaa kwamba anaolewa sio kwa kudumu, na anaolewa tu lakini kwa kuachana.
ile hali ya kwamba bachelor itoke, kuishi na yule mtu kwa muda mrefu, kwa kuachana,
Kwa maana hiyo yeye ni tatizo
unasikia?
kwamba nitapata mwingine.
ameshalitengeneza.
Unasikia? Yaani ndoa imefika sehemu fulani hivi, asilimia kubwa watu wameishusha thamani.
Thamani.
Labda niongee Kiswahili kilichonyoka.
Thamani.
Watu wameishusha thamani ndoa. Kwa hiyo naona shela lina thamani kubwa kuliko ndoa yenyewe.
Okay.
Unanielewa? Kwa mtu anaona fahari kuvaa shela. Unanielewa? Mtu anaona fahari kuvaa shela lakini sio kuishi kwenye Ndoa. Unanielewa? Kwa hiyo anaona kama alivyovaa shela, kashangiliwa, kafanywaje, kapewa zawadi na nini, ile kwake ametoa nuks kuliko kukutana na wanaume vichochoroni. Ni bora nikavaa shela langu na mimi kaonekana niliolewa, nina nini, ikawa hivyo na vile na vile, kwa lolote atakalotokea huko mbele poa. Sasa huyu mtu ni vigumu sana kumposti mme wake kwa sababu amejiandaa kwa lolote.
Kwa lolote.
Kwa kuachana, sio kwa kuachana.
Kwa kuachana.
Nikushukuru sana Edson Mwasabwite, najua una vitu vingi ambavyo nataka kuzungumza, lakini muda wetu umekuwa mdogo na hiki kipindi kinaendelea sehemu ya pili. Kwa hiyo nikushukuru sana Edson Mwasabwite kwa kuacha muda wako. Najua ni mtu ambaye uko busy sana, ni mtu ambaye ni mjasiriamali, pia ni cameraman kama ulivyojitambulisha muda ule. Kwa nakushukuru sana sana Edson Mwasabwite kwa kuwa nasi katika studio hii za Ebenezer TV, na tutaendelea tena kipindi kijacho kuhusiana na hii mada. Hii mada ni ndefu na maswali mengi sana ya kutaka kujua kutoka kwako, na ikiwezekana siku moja nataka nifike ofisini kwako na tuone au nyumbani kwako kuongea mawili matatu. Kwa hiyo nikushukuru sana. Pia nikushukuru Debora. Debora, umekuwa chachu katika kipindi hichi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nikikuangalia nijua wewe ni mjasiriamali tu, huwezi ukawa unazungumza masuala ya mahusiano na ni binti ambaye bado hujaolewa. Kwa hiyo nimeona kuna vitu ambavyo unavyo. Kwa hiyo nikushukuru sana sana Debora, na Mungu akubariki sana na azidi kubariki kazi ya mikono yako. Naona pale una duka lako zuri sana Kariakoo, na niwaombe wa Tanzania mjaribu kumsupport dada Debora. Ana duka la Kariakoo, anauza suti, suruali kali. Kwa hiyo ukitaka kupendeza na kuwa nadhifu kama yeye, kwa upande wa mavazi mengine ya kike pia nadhani atakuwa anauza. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Pia nifunge kipindi changu hiki, nataka sasa nirudi, niende mtaani nikajaribu kuongea na baadhi ya watu kuhusiana na hii mada, sababu mada hii imekuwa nzito, lakini tunataka tupate mawazo ya watu ambao wako mtaani. Kwa hiyo nitajaribu kuingia kwenye mitaa, nitajaribu kuingia kwenye maduka ya watu sehemu mbalimbali ili tuweze kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya wewe ambao unanitazama uweze kupata elimu hii ambayo inaweza ikakusaidia katika maisha yako ya ndoa na maisha yako ya mahusiano. Kwa Mungu akubariki sana na tukutane mtaani. Tukutane mtaani tujifunze vitu vingi. Asante sana.